Nyote mnafahamu kwamba wakati wa amani ndio wakati wa kuimarisha jeshi letu. Ndio maana mara nyingi ninapohudhuria matukio kama haya huwa nakumbuka sana hotuba mashuhuri ya Mwalimu Nyerere, baba wa taifa letu, aliyotoa tarehe 1 Septemba 1979 wakati akipokea wanajeshi wetu shupavu waliomng'oa nduli Idi Amini walipokuwa wakirejea. Na Mwalimu Nyerere alisema, na nanukuu, alisema vita sasa imekwisha, lakini kusema hivyo maana yake si kusema kuwa twaweza kulegeza mkanda. Hatuna wazo lolote la kumvamia mtu yoyote, lakini ni vyema kuwa tayari wakati wowote kwa lolote linaloweza kutokea. Hilo ni funzo moja kubwa tulilolipata kutokana na vita hii. Sasa napohudhuria mazoezi ya namna hii nakumbuka maneno haya, na maneno haya CDF tunapaswa kuyakumbuka muda wote, na kutumia maneno haya tutayarishe jeshi letu muda wote. Kwa mazoezi haya yamenipa faraja sana. Nilikuwa nasikia raha sana, na nilikuwa nimewatoa pale, nimewapeleka kwenye maeneo ya vita. Kana muuliza CDF, CDF hawa wakifika DRC wanakuwa hivi hivi, akasema kuliko hivi. Nikajisikia fahari sana. Kwa hiyo vijana wangu wapiganaji, mmenifurahisha sana, na nimeelewa CDF akija na kilio cha kununua vifaa, sasa nimeelewa CDF. Alikuwa akija naangalia listi yangu ya miradi ya maendeleo kwanza, tunawaambia CDF, si unaona nilivyoshikwa, lakini sasa CDF nimekuelewa sana, na nadhani ndio maana umenitaka nije nione mwenyewe. Ndugu zangu maafisa na wapiganaji, zoezi hili limefanywa na maafisa na askari wa jinsia zote. Nilikuwa nasikia visauti vikali, namuuliza CDF kuna wanawake? Anaambia ndio wapo kule uwanja wa Medani. Nikasema ndio, sawa sawa jeshi letu, kwamba halibagui nani aingie uwanja wa Medani nani asiingie, wote wamefanya kazi sawa sawa. Kwa hiyo hapo nataka nitoe pongezi au hongera kwa jeshi, lakini niseme kidogo na askari wa kike walioingia kwenye uwanja wa Medani kwamba nyinyi sio wanawake, nyinyi ni askari. Mnakuwa wanawake mkivua magwanda, mkivua magwanda nje ya jeshi nyinyi ni wanawake, lakini tukivaa magwanda na tukiwa ndani ya uwanja wa jeshi sisi ni askari. Mmenifurahisha sana mlichokifanya.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, bila jitihada zako za kuliwezesha zoezi hili kifedha, ni dhahiri lisingeweza kufanyika. Tunakushukuru sana sana kwa imani kubwa uliyoionyesha kwetu, hasa kipindi hiki ambacho kila shilingi ya serikali imeelekezwa kwenye shughuli za maendeleo. Lakini ni kwa namna ambavyo umekuwa ukiliboresha jeshi lako kwa maana ya zana, vifaa, ukarabati wa miundombinu chakavu na ujenzi wa miundombinu mipya. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Elekeza. Kilele cha maadhimisho haya kitakuwa tarehe 1 Septemba 2024 ambapo kutakuwa na matukio makuu ifuatayo. Tukio la kwanza tarehe hiyo kutakuwa na gwaride maalum litakalofanyika Uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini pili, kutakuwa na uzinduzi wa kitabu cha miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Na tatu, kutakuwa na maonyesho ya zana na vifaa mbalimbali, na huo ndio utakuwa mwisho wa shamra shamra za maadhimisho ya sherehe za miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania.